Apataye mke apata kitu chema, tena amepata kibali mbele za Mungu. Apataye mke apata kitu chema, tena amepata kibali mbele za Mungu.
Niambie.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani? Niambie.
Rozi anakupenda. Eh.
Sasa mimi Rozi ananipendea nini mimi?
Amekupenda jinsi ulivyo.
Yaani ananipenda mimi jinsi nilivyo.
Eh.
Mimi mbona wa kawaida tu.
Sawa, kawaida, ila amekupenda.
Bwana mimi kwa sasa hivi bado natafuta hela.
Kwa hiyo niende nikamwambie umemkataa.
Ah, mna sio utamkataa. Yaani point ni kwamba sasa hivi mimi bado sitaki kuwa na mahusiano kwa sababu kula yenyewe nakula kwa shida.
Unajua rafiki yangu anakupenda sana.
Kunipenda sio shida.
Ila shida ni nini?
Point ni kwamba sasa hivi bado siko tayari kuwa kwenye mahusiano.
Sawa, mimi nitaenda kumwambia umemkataa. Kwa sababu yani amenielezea kuhusu hisia zake kwako, ila wewe unaona kama unamkataa.
Kama kakuelezea sio mbaya.
Haya poa, mimi naenda kumwambia umenikataa.
Sawa, wewe nenda kamwambie hivyo. Mimi siku tu nikishajipata tu itakuwa vizuri.
Haya poa, mimi naenda.
Haya poa.
Haya.
Apataye mke apata kitu chema, tena amepata kibali mbele za Mungu. Ndoa ni mpango wa Mungu tangia Edeni.
Pastor Makanika.
Naam.
Samahani kidogo. Tafadhali hata nimekuona sasa.
Sawa, karibu.
Asante. Unajua nini Pastor Makanika?
Naam.
Leo siku yangu imekuwa ngumu sana yani. Nimezurura, nimepambana Chamwino, njia panda hapo. Nipate chochote kitu lakini bado siku ishakuwa ngumu yani mpaka sielewi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie hata japo 1000 tu niweze kupata chakula hapa. Toka asubuhi bado sijapata chochote kitu.
Unataka kusema toka asubuhi, mchana na hii ni jioni, hujapata chochote kitu?
Yaani sijapata chochote kitu yani.
Kwa sababu tu hata mtu kikaa masaa 3 bila kuweka chochote kitu tumboni, ni namna gani ambavyo njaa inauma. Lakini wewe unasema toka asubuhi, mchana, jioni unafanya kazi na hujapata chochote kitu. Inavunja moyo sana. Angalia hapa kama kuna kinani kidogo, kama kuna kisalio kime hivi hapa sija. Aha. Hii hapa kijana itakusaidia.
Nashukuru sana mtumishi.
Kuwa na amani. Kuwa na amani.
Umenisaidia sana. Hii naweza nikaenda kupata chochote kitu.
Kijana, no pain, no gain. Live like a slave, live like a king, because success never come like a dream. Unapoifanya hiyo kazi yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna kupata bila maumivu, na mafanikio hayaji kama ndoto. Unapoifanya kazi yako kwa ugumu, unaifanya kazi kama mtumwa, lakini ipo siku na kuona kwa jicho la mbali, utaishi kama mfalme. Usikate tamaa.
Amina, amina.
Na mimi nakuombea baraka katika kazi yako hiyo. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Unajua wapo wengi sana ambao wanadharau kazi kama ya kwako, lakini hii kazi ni nzuri, na kupitia kazi hii Mungu atakuinua zaidi na zaidi. Na Bwana abariki kazi ya mikono yako, ufike mbali.
Na jambo lingine Pastor Makanika.
Jambo gani? Karibu.
Pastor bwana, kuna changamoto napitia hapa. Na wanawake wananifuata na wananitongoza. So yani wamekuwa wakinisumbua mara kwa mara, yani nashindwa kufanya kazi zangu kwa uhuru. Yani muda mwingine mpaka nakaa chini, yani Nasema leo ngoja nikae tu, siendi kufanya kazi. Wananisumbua kweli yani. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushauri wako, nifanyeje ili niweze kuwaepuka.
Unapoona mabinti wanakuja wanakutongoza, hiyo ni dalili mojawapo ya kurudi kwa Yesu Kristo.
Yaani sio kunitongoza tu, mpaka na hela wananigeia, tena ni kiasi kikubwa. Ila mimi kwa kuangalia kwa umri wangu bado mimi najitafuta, kwa sababu naweza nikaipokea ile hela baadaye ikaniletea madhara, naanza kukunyanyasa. Kwa hiyo hicho kitu yani kinanisumbua sana, wananifuata, wananisumbua, yani kila niendako wapo. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa changu.
Tunapoyaona haya tujue Yesu yupo karibu kurudi. Manabii wengi ambao Bwana aliwatumia akawapa mafunuo na maono ya kuwa tunapoyaona haya tujue Yesu yupo karibu. Kuna ishara mbalimbali ambazo tukiziona tujue Bwana yupo karibu kurudi. Miongoni mwa ishara ni vita. Tunapoona kama hii vita ya Marekani na Israeli wameungana kupigana na Irani, hiyo ni ishara mojawapo ya kurudi kwa Yesu Kristo. Tunapoona ishara kama hiyo tujue Yesu yupo karibu, tutengeneze njia zetu. Nabii Isaya alipewa mafunuo na maono, akasema kwamba siku za mwisho wanawake saba watakuwa na tamani kuwa na mwanamume mmoja. Hiyo ni dalili mojawapo ya kurudi kwa Yesu Kristo. Tuyaonapo hayo tujue Yesu anapokuja. Unapoona mabinti wanakuja wanakutongoza, wanakuambia wanakupenda, ujue Yesu yupo karibu. Tengeneza njia zako, kuwa na imani na Kristo, pia usiache ibada.
Nashukuru sana kwa ushauri wako, japo umenisaidia chochote kitu leo naweza nikapata nikaenjoy. Nashukuru sana mtumishi wangu.
Ngoja mimi nifike mara moja, tutaonana kwa wakati mwingine.
Haya, asante mtumishi.
Haya, uwe na siku njema.
Haya, amen.
Haya.
Kwa Mungu tangia Edeni, kwa Adamu na Eva walishikwa pamoja. Ndoa ni mpango.
Oh, babu vipi babu?
Tagonga mimi unakaja una nani njiani na wewe una mawazo gani babu?
Acha dharau babu. Ya.
Wewe una mawazo gani?
Vipi mwanangu?
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida mwanangu.
Ushindi. Sasa mwanangu mbona unatembea na mawazo?
Ah, bomba.
Unawaza nini?
Ah, mwanangu wewe sikia mwanangu. Si unajua jana bwana nilivyoingia kitaa kutafuta makopo. Ah, mwanangu kuna demu mmoja alinifuata.
Wa mwanangu ningeipata hiyo bahati mimi mwenyewe. Ehe, ikawaje sasa?
Mwanangu sio poa mwanangu. Sasa sikia mwanangu nikupange. Yule demu bwana akaanza kunitongoza. Nikamruka.
Aya, yani bahati hiyo ingenikuta mimi mwanangu. Hata nisingeiwaza, ni chapu sana.
Asa achana na hiyo. Kanigeia hela mwanangu. Kunigeia hela mimi nikaziruka nikapita hivi mwanangu. Nikapita hivi.
Aya. Hivyo mwanangu unajua kabisa hizo hela ungezipokea. Kesho tarehe ngapi unajua?
Kesho tarehe 29 au?
Ah, mwenye nyumba anakuja kudai kodi yake. Unayo hiyo hela?
Ah, si ndo naingia mtaani hapa kwenda kuzitafuta.
Unaingia mtaani kivipi mwanangu? Unajua kabisa yema mwenye nyumba mwenyewe unamjua kuwa mkali. Ungeshapata hiyo hela ungehangaika hivyo? Wewe mwanangu snitch tena mwanangu tena ushakuwa jau.
Sio nishakuwa jao.
Ungepokea hela mwanangu ungekuwa vizuri babu. Ah, chana mimi bana. Chana mimi. Chana mimi wewe.
Kwa Adamu na Eva walishikwa pamoja. Ndoa ni mpango.
Mambo J4.
Poa vipi?
Safi kwema.
Ah, mimi niko poa sijui wewe.
Unajua nini J4? Ndoa ni mpango wa Mungu kwa tangia Eden alivyoumba Adamu na Hawa wakaishi pamoja.
Ndoa ni mpango wa Mungu tangia Edeni kwa Adamu na Eva waliishi kwa pamoja. Oh.
Ah, ukiwa una maana gani yani?
Apataye mke amepata kitu chema, amepata kibali mbele za Mungu.
Apataye mke apata kitu chema, tena amepata kibali mbele za Mungu.
Unajua nini, bado unanichanganya, sikuelewi. Hebu nyooka kwenye sentensi ili nipate kukuelewa, maana hapa nilipo nawahi kidogo.
Kusema ukweli, nimekupenda ndani ya moyo wangu na wewe ndio husband material. Na kuomba kama hutojali nipe nafasi katika moyo wako.
Aisee, nisikilize. Siko tayari kuingia kwenye mahusiano, na unavyoniona hapa hivi napambania ndoto zangu. Kwa hiyo nikishashika mambo mawili kwa wakati mmoja nitakuwa nishapoteza vyote. Kwa hiyo niache kwanza nipambane nitakavyoweza mimi, zeni nikishakuwa niko tayari kuingia kwenye mahusiano nitaingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo wewe unaweza ukapata tu mambo yako. Kwa hiyo hata hapa nilipo naona kama unanichelewesha tu, maana nawahi kutafuta riziki, maana leo ni siku yangu ya kulipa kodi. Kwa hiyo mimi naenda.
Amna, sio hivyo. Njoo tuongee, nakuomba.
Nisikilize, nisikilize, tutaongea siku nyingine.
Nakuomba tu tuongee kidogo.
J4, mambo?
Fresh ni aje?
Safi, mzima?
Poa, sijui.
Mimi niko poa.
Niambie.
Samahani kwa kukuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Sawa, nakusikiliza.
Na imani Rachel alikufikishia ujumbe.
Ya, alinifikishia lakini nadhani tuliongea wewe na mimi.
J4, mimi ni samaki niishie baharini. Unanitoa kwenye maji unanipeleka jangwani. Tutaishi vipi jamani?
Kivipi yani ukiwa na maana gani?
Natamani ningekuwa na mabawa ningeruka angani. Kaandae sayari tuishi mimi na wewe. Kuepuka maneno ya watu, kuepuka chuki za watu, kuepuka fitina za watu.
Sikilize dada, unazunguka sana. Hebu nyosha sentensi nijue umeniitia kitu gani hapa ili niweze kuwahi kazini.
Naomba tufungue ukurasa mpya wa mapenzi mimi na wewe. Maana naona watoto wazuri wenye afya njema wametuzunguka mezani na meza imejaa vyakula kemi kemi na vinywaji vyenye ladha nzuri, na hakika tumependeza sana J4. Naomba unioe.
Apataye mke apata kitu chema, tena amepata kibali mbele za Mungu. Apataye mke apata kitu chema, tena amepata kibali mbele za Mungu. Apataye mke apata kitu chema, tena amepata kibali mbele za Mungu.